Chambua Game.
Ndani ya Radio 47 na TV47. Kipindi ni 90 Plus, awamu ya kwanza ni Chambua Game. Naitwa Hassan Mwana wa Ali.
Yes. Nami naitwa Fred Arocho.
Call me KartellahMaicy.
Tony KWALANDA hapa.
Kwa hiyo moja kwa moja tuende kwake Lucky Herriano na uchambuzi wake wa game, sio?
Atupatie. Yes.
Lucky Herriano, uwanjani wako na genge lako.
BAMBA mtazamaji na msikilizaji wa Radio 47, TV47, kama kawaida Irene Kona niko mtaani kuweza kudadavua maswala ya kabumbu hasa kombe la dunia, kuweza kujua mambo yanakaa namna gani. Sasa hivi zilikuwa mechi 104, tumesalia na mechi 4 kwenye kombe la dunia. Je, itakuwa ni zamu ya Mfaransa kuweza kunyanyua taji hili? Mwingereza yuko pale kutafuta kwa safari ya pili. Tuko na vijana wa timu ya Mhispaniola na vile vile tuko na timu ya Argentina. Tutakuwa tunazidi kudadavua maswala haya na mashabiki bado. Nikiwa mtaani, niko na zawadi kutoka Steam ambao ni wadhamini wa kipindi kuweza kujua mambo yanakuwa vipi. Nikwambia kwamba Steam tuna aina tatu ya Steam. Kuna original, kuna power na recharge. Original unapiga wakati wowote ule ambapo umechangamka baada ya kula chakula, alafu wakati ambapo unataka power, wakati umezuba umetulia tulia pale mtaani unahitaji power, unakunywa Steam Energy ya power. Na recharge wakati ambapo unatazama mechi na labda umeingia na uchovu, unaweza kuregesha nguvu. Niko na mashabiki ambao watatuambia mtazamo wao ni upi kuhusiana na kombe la dunia, wanahisi kwamba timu ambazo zimebanduliwa, kwa nini zimebanduliwa na kama timu za Afrika zimejifunza nini. Nianze na shabiki mmoja hapa, jina lako ni nani kwa faida ya mtazamaji na msikilizaji?
Mimi naitwa John Kareb na nimetoka upande ya Ngong but nafanyia kazi huku Tao.
Ndio, nakushikia. Labda kwenye kombe la dunia timu gani ambayo imekufurahisha na sasa hivi tumebaki na timu nne, labda unashabikia timu gani?
Mimi wanga mtu wa Argentina kuanzia kitambo sana, but kulingana vile naona na hizo timu zote nimeziangalia, ukiangalia timu kama Spain na France, gemu yao ni moja, wanakimbia mbio sana. Lakini Argentina gemu yao ndio wako sawa, lakini wanacheza
Kitaka.
hawana chap chap kama Spain. Hawezi linganisha bole ya Argentina na Spain ama France, cause hizo timu mbili ziko na mbio zaidi, na nimecheki nikaona kulingana vile zinaenda fainali, Spain inaweza toa nini?
France. Yes.
Spain inaweza toa France ama France itoe Spain. Lakini Argentina ikigonga England wapatane na Spain, Spain itaenda na cup.
England. Spain tena na cup.
Yeah.
Una uhakika?
Niko na uhakika kwa sababu sisemi Argentina ni mbaya juu ninaipenda, but wako na chap chap sana. Ukiangalia wale vijana wa kikosi cha Spain wako na mbio na wanafanya haraka, watulizi ball kwa miguu, wanaipatiana haraka haraka, na kwa hivyo hiyo haraka yao ndio inaweza tuma waingie waende na
Wewe na kikombe.
kikombe ya World Cup.
Asante. Nisikie maoni ya mwenzangu hapa. Leo usonge mbali, sikutulia hapo. Yaani maoni ya shabiki mwingine hapo kwa faida ya mtazamaji, unaitwa nani rafiki yangu?
Kwa majina naitwa Michael Obutu.
Michael Buto, shabiki wa timu gani kombe la dunia?
Mimi ni wa France bro.
Uko Mfaransa. Mfaransa yuko kesho na Mhispaniola. Mtazamo wako ni upi?
Bila shaka Mfaransa atashinda tu.
Uone kama anaweza shutuliwa na bingwa wa 2010 Mhispaniola. Kwa nini?
Ngumu ngumu hiyo bro. Nina uhakika kabisa pale wale vijana ambao wako pale France, jamaa wa nguvu, jamaa wa mbio, Fisco wako sawa. So mimi sina wasiwasi na hiyo bro.
Kwa hiyo unasema Mfaransa atachukua.
France itabeba. Juu tukiangalia kama ni Mhispaniola,
Okay, Mfaransa akipita pale unaona kwamba anaweza patana na nani? Labda Argentina ama Mwingereza.
hii ni zamu yake. Ni zamu yake ya kubeba kikombe bro.
Mfaransa.
Mfaransa hii.
Maana 2022 alifika kwenye finali, Argentina akamtoa.
Sio na wasiwasi. Argentina haiwezi mtoa. Argentina sasa ukiangalia ukikombea Argentina na Ufaransa, Argentina wako na ile experience. Lakini pia vijana wa Ufaransa wako na experience kidogo na physicality wako naye. So mimi nina uhakika ya kwamba jamaa wa Faransa venye walitolewa last time na Argentina, sasa hawezi rudia hiyo makosa mwanetu.
So Mfaransa anakuja kulipiza kisasi.
Aye bro, bila shaka usiwe na shaka hapo.
Nisalie na Caleb. Caleb, huyu jamaa anasema kwamba ni zamu ya Mfaransa kulipiza kisasi. Angalia kamera huko.
Unajua inawezekana Argentina pia wanajua hawa watu ni wanoma na ni wabaya. Kwa hivyo wanaweza kaza waende mapena, na wakienda mapena France inaisha cause tuko na Martinez.
Mzuri kwa penalty.
Ule jamaa yuko sawa, ni best goalkeeper, yani ako poa. Kwa hivyo wakienda draw, jua France imeenda nyumbani.
Asante.
Imeshindwa na kikombe itarudi Argentina.
Tarudi Argentina.
Lakini England inapigwa.
Hiyo hata waanze kufunga mizigo kitambo, waende kitambo.
Niko na mtoto wa kike hapa, mama, angalau pia kwa faida ya mtazamaji. Jina lako ni nani mami?
Mi naitwa Betty.
Betty.
Timu yangu ni Argentina.
Uko Argentina kwa sababu ya Messi?
Niko hapo juu ya Messi.
Angalia kamera pale. Yeah?
Niko hapo juu ya Messi.
Unapenda Messi?
Sana sana sana. Hawawezi kutuangusha. France hakuna kitu wanajua. Tuko hapo.
Kwa kwanza nikupatie zawadi kwa sababu wewe chukulia video bana. Simu iko wapi simu wewe vipi? Alafu nione kama kuna Wewe ni mtu wa Argentina.
Argentina hapa.
Alafu nikupatie kinywaji. Kwanza upige kinywaji, uniambie kwamba unahisi namna gani. Inaitwa recharge.
Iko sawa, iko power, iko power, iko power.
Ni inakupatia Steam Energy, kuna recharge, kuna original. Fungua ifanye tss. Asante. Alafu ukipiga uniambie unasikia namna gani. Onja tu angalau usikie kinateremka teremka namna gani kwa faida ya mtazamaji na msikilizaji.
Argentina life.
Iko sawa.
Hapo tuko sawa, hapo hatuondoki.
Yes.
France tunaipiga tano.
Unasema France mtaipiga?
Tano mbaya mbovu.
Ala. Anakula ngumi.
Tuko hapo, tuko hapo, tuko hapo. Mi niko hapo.
Uko hapo.
Niko hapo.
Caleb 7 Radio 47 kipindi 190 plus Herriano Okona nikiwa kitaa, tukutane kwenye Bashiri Game.
47047.